Mbosso ashtukia bonge la dada kuwa na show nyingi kumzidi yeye. Msanii wa Bongo Flava Mbosso Khan ameweza kufunguka kitendo ambacho kimeweza kumshtusha zaidi baada ya kuona bonge la dada ambaye ameonekana kama ni video vixen kwenye wimbo wa Aviola kuwa na show nyingi kumzidi yeye. Kwa mujibu wa Mbosso, amekuja kutambua kuwa densa wake Queen Fashion, Queen Frason maarufu kama bonge la dada amekuwa na show nyingi sana kumzidi hata yeye, jambo ambalo Mbosso amekiri kuvutiwa nalo kutokana na lebo yake ya Khan Music kuibua msanii na mdada maarufu hivi sasa ambaye ameitumia fursa vizuri na kujipatia riziki. Kwa mjibu wa Mbosso, anadai kwamba mwanadada huyo amemfurahisha sana kutokana na kwamba kuna muda anamhitaji waweze kwenda kufanya show wote, lakini kuna muda yeye anakuwa na show nyingi kumzidi hata yeye, huku Mbosso akiweka wazi kwamba huyo mwanadada Queen kuna muda ambao yeye anafanya show mpaka mchana, sio usiku tu. Hivyo kuna muda kama yeye Mbosso anakuwa ana shida naye ya kuweza kwenda kwenye tamasha fulani au kwenye show fulani, basi nitakuwa mpigie simu amuulize, vipi kwa leo huna kazi? Akisema na kazi, basi anaenda yeye mwenyewe peke yake, kwa kuwa amekuwa na kazi nyingi kumzidi yeye. Na ndipo ambapo Mbosso akaweka wazi kwamba kama anaoneje kwa mwanadada huyo kama kwenye show zake nyingi anazitumia wimbo wa Aviola kama ndo wimbo wake mkuu ambao unampeleka kwenye hizo show, na kudai kwamba ule wimbo sio yeye peke yake, ni wimbo wa wote wawili, yani wote, yeye kaifanya Aviola iwe kubwa, yeye Mbosso kaiandika na kuimba. Hivyo wimbo huo yoyote kati ya yeye na Queen yeyote anaweza kuutumia, na ndio maana mpaka sasa anautumia vizuri. Ikumbuke kwamba mwanadada Queen ambaye alionekana anakutrend zaidi kwenye mitandao ya kijamii akiwa anaonekana tofauti ya uchezaji wake kwenye wimbo wa Aviola ambao ni unatoka kwenye EP ya Mbosso ambaye inajulikana kama Room Number 3, ambapo wimbo huu unajulikana kama Aviola, na ndipo hapo mwanadada huyu ambaye kwa sasa amebadilishwa jina na kuitwa jina la Bonge la Dada kutokana na maudhui yaliyopo kwenye wimbo huo, na ndipo ambapo mwanadada huyu kuonekana anavutia wengi wengi kuliko madansa ambao walikuwepo hapo nyuma, na kuonekana yeye ana mvuto zaidi kutokana na uchezaji wake anaocheza kwenye huo wimbo.